Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa KHD TV na Alfajir TV TZ Online. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2023. Ni siku nyingine tena tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awali yote tunasema kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa kwa siku nyingine tena, na wale ambao wanaumwa siku ya leo ambao Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, lakini vile vile ambao wameshatangulia mbele ya haki tuseme Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao na sisi atupe husnul khatima. Naam, leo tuko na Sheikh Yusuf bin Ali, tunakuletea kipindi hiki ambacho tunasema ni fahari ya tiba za kisunna kutoka hapa KHD TV na Alfajir TV TZ Online. Naye kuongozea kipindi hiki si mwingine ni mimi Fahmi bin Lofi, na leo niko na Swahibul Ashjar, yule bingwa wa tiba za asili na kutumia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tiba. Ni si mwingine ni Sheikh Yusuf bin Ali. Niko naye hapa upande wangu wa kushoto. Sheikh Yusuf bin Ali, karibu sana katika studio zetu, na bila shaka watazamaji leo wanataka kujua nini tunataka kuzungumza kwa siku ya leo. Karibu sana.
Shukran, jazakallahu khair. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafiu mazid, wassalatu wassalamu ala khatamil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd.
Allahu alaihi wasallam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tutoe shukrani kwamba tumeweza kurudi tena katika chaneli yetu hii au katika chaneli zetu hizi kuweza kupeana elimu juu ya masala tofauti ya kitiba kwa kutumia miti.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Naam, hakika.
Baada ya kwamba muda mrefu hatukuonekana tukifundisha, watu wakawa wanalalamika, Sheikh Yusuf, siku hizi mbona hatupate elimu za miti, zimeenda wapi?
Naam, hakika. Hakika.
Tulikuwa tushazoea kwamba kila siku tunapata elimu ya mti huu utakutibu hichi, dawa hii itakutibu hichi, lakini tumekaa muda mrefu hatujapata elimu ya miti.
Naam.
Tunasema kwamba ukiona kimya basi ujue kuna mshindo unakuja.
Hakika, hakika.
Kwa hivyo kimya hichi ilikuwa kuna vitu tunaandaa. Watu walikuwa wakilalamika tuandae vitabu vya miti. Tayari nilikuwa nipo katika uandaji wa kitabu. Kama mnavyojua, kuandika kitabu kinahitaji kazi kubwa sana.
Hakika.
Kwa hivyo nilikuwa nipo katika uandaji wa kitabu miezi hii mitatu yote ambayo nilikuwa siposti kitu chochote katika mafundisho. Lakini leo nimesema turudi, kwa vile kilio kimekuwa kikubwa, watu wanataka kuendelea kupata faida za miti.
Naam, hakika.
Tumesema leo turudi kuja kuendelea kutoa faida za miti, kwa sababu matatizo ni mengi.
Kweli.
Hasadi zimetawala, uchawi umetawala, ubaya umetawala. Hakuna mtu anayemtakia mwenzake mazuri. Kila mtu anapenda kumuona mwenzake anaanguka, anapenda kumuona mwenzake anaomba, anapenda kumuona mwenzake anaumwa, anapata mitihani.
Hakika.
Leo tukasema tuje tuendelee na matibabu yetu au kufundishana vipi tutajitibu wenyewe kupitia miti iliyotuzunguka.
Naam, hakika.
Na leo tumesema tuje tuzungumze mti ambao unaitwa Arki Sawahil.
Naam, hakika.
Na tunao hapa Arki Sawahil wenyewe kama mnavyoona. Insha Allah leo tutazungumza nini Arki Sawahil na faida zake, vipi unapatikana.
Na mtazamaji, kama ambavyo umesikia kutoka kwa Sheikh Yusuf bin Ali, leo tunazungumzia kuhusiana na mti unaitwa Arki Sawahil. Huu ni moja kati ya mti wa tiba ambao unapatikana katika sehemu nyingi za ulimwengu, lakini bila shaka ukiwa huna elimu ya tiba basi huwezi kujua. Lakini Sheikh Yusuf ni moja kati ya shekhe wa kwanza niseme hapa visiwani Zanzibar kutoa alichonacho kama sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili pia ya kupata faida hata wewe mtazamaji ambao unaangalia. Huu ni mti ambao kama unavyoona Arki Sawahil, lakini mimi bahati mbaya ama nzuri katika maisha yangu sijawahi kuusikia wala nilikuwa siujui. Lakini kwa sababu Sheikh Yusuf Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji hicho, basi leo ni siku ya kwanza ambapo nitakuwa naujua, lakini nitajua matibabu yake na matumizi yake na maradhi yake hasa unasababishwa na kitu gani mpaka ukapata tiba ya mti huu. Na Sheikh Yusuf bin Ali, tumeona huu mti uko hapa mbele yetu, lakini bila shaka kwa hivi ulivyo na mtu kwa kuona nje anaweza asiujue.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Huu mti unakuwa katika mazingira gani hasa kwa kuona hivi kwa macho?
Kwanza tuweze kujua nini maana ya Arki Sawahil.
Naam.
Arki ni neno la Kiarabu lenye maana ya mzizi.
Ndio. Ndio.
Ukiambiwa neno ark, ndio maana kuna dawa inaitwa arkisus, maana yake mzizi. Ile neno ark maana yake ni mzizi.
Okay, sawa sawa. Na sasa hivi tunaona Zanzibar kwamba watu wenyewe Alkasusi. Naam.
Alkasusi, lakini asili yake unaitwa arkisus, ni mzizi ule.
Ndio.
Kwa hivyo neno arki ni neno la Kiswahili lenye maana ya mzizi.
Zizi. Naam.
Sasa huu unaitwa arki sawahil kwa maana ni mzizi wa fukwe.
Mzizi wa fukwe.
Wafuko.
Neno sawahil manake ni fukwe ya bahari. Sasa huu unaitwa arki sawahil, manake ni mzizi wa fukwe.
Okay, sawa sawa. Naam. Naam.
Lakini haujaitwa mzizi wa fukwe kwa vile unapatikana katika fukwe za bahari. Hapana. Arki sawahil imegawika katika sehemu mbili.
Ndio.
Kuna arki sawahil inayopatikana bara, ambayo sehemu hazina bahari, na kuna arki sawahil inayopatikana sehemu za bahari
Ndio. Kama hivi visiwa vya Zanzibar maana yake.
kama hivi visiwa vya Zanzibar tunaupata.
Ndio.
Lakini arki sawahil kama ulivyosema, vipi tutaujua katika mazingira mbali na hapa?
Ndio. Ndio.
Arki sawahil ni katika mzizi mmoja wa maajabu sana.
Ndio.
Ndio maana leo nikasema tuuzungumze katika mizizi ya maajabu duniani, katika mizizi yenye kupatikana kwa gharama kubwa duniani, katika mizizi ambayo ni adimu kuiona duniani, wa kwanza ni arki sawahil.
Ndio. Na huu kwa mfano hiki kipande ambacho tumekikamata, tukisema kwa gharama yake inaweza ikawa ni kiasi gani ya Tanzania, maana yake kwa fedha Tanzania.
Kipande kama hichi tulichokikamata ambavyo mimi niko navyo viwili, kwa pesa ya Tanzania kinaweza kikafika mpaka milioni 2.
Ndio.
Maana yake tumezoea kusema kwamba dawa zilizokuweko ghali ni ambari.
Naam.
Tuliwe kuizungumza ambar, tukazungumza kuna ambar hut, tukasema kuna abyad, kuna aswad, kuna ahmar, kwamba kuna ambari nyeupe ya baharini, kuna ambari nyeusi ya baharini, lakini vile vile kuna ambari nyekundu.
Na nilitaka kusema hivyo kwamba ndio. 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 Ndio.
Tukasema hizi ndo katika dawa ghali, lakini na katika mizizi iliyokuwa ghali mmojawapo ni arki sawahili.
Ndio.
Kama una simu ambayo inaandika Kiarabu, ukiandika katika simu yako neno arki sawahil kwenye Google, andika arki sawahil, ain ra kaf, ark sawahil, as-sawahil, alif lam sin waw alif lam, as-sawahil, itakuletea pale arki sawahil picha yake na gharama yake, price yake utawekewa kwamba ipo, manake mpaka katika Google ukiandika ipo.
Ndio. Sawahil. Ipo kabisa maana yake.
Kuna maduka mingi Dubai, Sharjah pale yapo, Ajman kuna duka lile la Al-Haramain ipo arki sawahil, lakini Muscat ukenda kuna duka liko Sib arki sawahil unapata.
Naam.
Manake arki sawahil inapatikana katika maduka mingi ya dawa makubwa. Zanzibar hapa kuna maduka unaipata arki sawahil, lakini gharama yake ni kubwa, na ukiandika kwenye Google utaikuta kuna unauza dola 1000, kuna dola 2000, kuna dola 3000. Lakini huu unauona nimeukamata mimi, hii miwili mimi niliununua huu hapa dola 1000, huu hapa ulikuwa dola 1200 nilipozinunua, lakini nilikuwa nazo nyumbani.
Ndio. Sawa sawa.
Leo nikasema hapana, nataka nije nizitoe elimu yake, kwa sababu mimi natumia watu wapate kufaidika juu ya huu mzizi wa arki sawahil.
Naam, ili watu wapate kufaidika na wapate faida. Naam. Naam.
Mzizi huu ni katika mzizi wa maajabu.
Ndio.
Kwanza katika visiwa vyetu vya Zanzibar huu mzizi unaota. Katika visiwa vyetu vya Zanzibar huu mzizi unaota.
Na nirudie kurudia swali langu kwamba mtu atakapokuwa atajuaje kama ndi huu ni mti wake ni huu ama maanake katika mazingira ya kuona kawaida.
Katika mazingira ya kawaida tulizungumza kwamba arki sawahil ni mti wa maajabu.
Ndio.
Katika mazingira ya kawaida kama sio mtibabu huwezi kuujua, kwa sababu juu unatoka jani tu, mzizi wake unakuwa chini.
Ndio. Ndio.
Maana yake sawasawa na mlangamia. Kuna mti unaitwa mlangamia au wengine wanaoita mstakanga, ule mti ambao unazonga juu ya miembe ule mti huwezi kupata mzizi wake kama wewe si mtu mjuaji.
Ndio, ndio. Huwezi kupata mzizi wake wanasema. Kuna siku kuna kijana leo kumsikia akasema kwamba ule mti ukipata mzizi wake sijui unafanyaje, sijui unaweza ukawa ni dawa, lakini pia ukawa una bahati sijui ya kupata kitu gani katika maisha sijui.
Manake unatumika katika dawa nyingi sana. Ule mti unatumika katika dawa nyingi sana.
Ndio.
Ndio maana kuna siku nilipokuwa nikielezea mlangamia au mstakanga, niliwaambia watu ule mti ndio chimbuko la Bluetooth.
Ndio.
Kama unaona wazungu wametengeza simu zina Bluetooth, basi Bluetooth mwanzo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshaiweka. Kwa maana ule mti mzizi uko mbali, jani liko mbali,
Niko mbali kweli hakika.
mawasiliano tu yanaruka pale kati na kati,
Hapana kigogo kinachofanya.
hapana kigogo, lakini mti na mzizi wake vina mawasiliano ya kutosha. Ile ni Bluetooth shehe.
Allah ni mkubwa sana.
Allah ni mkubwa sana. Na mti huu halikadhalika, maajabu yake ya kwanza mpaka usome ujue. Ukisha ujua ndo utaujua jani lake linafananaje. Mti huu jani lake linafanana na jani la kiazi, mti wa kiazi. Maana yake arki sawahil ni katika miti tunaiita min yaqtin.
Lakini hivi viazi vimegawika pia katika makundi mbalimbali.
Viazi vitamu. Viazi vitamu, unapoona majani ya viazi vitamu yalivyo ndo kama mboga ya matembere ile.
Maanake mboga ya mboga yake
Unavyoona majani yake ndio yalivyo majani ya mti wa arki sawahil.
Lakini huota pia sehemu za baharini.
Unaota sehemu za baharini na unaota sehemu za nchi kavu kawaida.
Kawaida.
Na mti huu maajabu yake ya kwanza, unapousoma katika masala ya tiba unaambiwa, ukishaoneshwa huu ni mti, umeelezewa mti huu jina lake hivi, ukiuona uko hivi, sifa yake ya kwanza arki sawahil, unapouona tu ung'oe.
Ndio.
Usigeuke ukasema nakwenda huku nikirudi nitaukuta, ukirudi huukuti.
Nitaukuta.
Kwa hivyo sifa yake ya kwanza ukiuona ung'oe.
Allahu Akbar.
Hii ndio sifa ya kwanza ukaufanya mti huu ukawa ni ghali sana.
Na hii kuna siri gani hapa?
Arki sawahil ni mti ambao unazungukwa na maruhani. Ni mti ambao wale maruhani makudami wakubwa wakubwa wanaosimamia huu mti.
Ndio.
Kwa hivyo unavyouona, hiyo ni bahati. Wewe unakuwa ni mtu mwenye ni bahati.
Maana yake niseme kwa vijana sasa hivi wanasema tunasubiri kuona nyota ya jaha hapa.
Manake hiyo ni bahati.
Ndio.
Sasa ukisema niende nikirudi, na wewe unaujua kama huu mti ni arki sawahil, huu ni shajaratu sawahil huu tayari.
Ndio.
Ukiuacha manake ukirudi huukuti tena.
Haukuti.
Hiyo sifa yake ya kwanza. Lakini mti huu wapi pengine unapatikana? Kuna mdudu anaitwa kakakuona. Nafikiri watu wengi wanamjua.
Huku Zanzibar sio
Mtu wetu wa kamera ataonesha picha ya mdudu huyu kakakuona. Huku Zanzibar nafikiri kakakuona ili umpate uende katika mazuu, sehemu za wanyama.
sehemu za wanyama maalum ambazo zimewekwa.
Kakakuona ni mdudu ambaye ana magamba magumu, anajifunga mithili ya ringi hivi. Kakakuona ni mdudu mwenye mithili ya ringi. Mchukuaji kamera na nafikiria utaonesha watu picha ya kakakuona ili waweze kuiona. Kakakuona ni mdudu wa maajabu ambaye kule sehemu za mabara wanasema ukimuona kakakuona basi kuna jambo litatokea, kwa sababu ni katika mdudu wanasema mwenye kutabiri.
Itatokea. Ndio. Ndio.
Sasa kakakuona katika mti anaotumia kufichia nyumba yake ni mti huu arki sawahil au shajaratu sawahil.
Ndio.
Kakakuona kaitwa mdudu wa maajabu kwa sababu nyumba yake si rahisi kuijua, umkute anapita. Lakini huu mti una sifa ya kuficha. Tiba yake moja ambayo mti huu unatumia ni kuweza kuficha mchawi asikuone. Kama kuna mchawi anakufanyia uchawi, hutaki akuone, tumia arki sawahil.
Ndio.
Kama kuna hasidi anakuja katika nyumba yako kila siku kufanyia ubaya, hutaki akuone, tumia arki sawahil.
Ndio.
Kama kuna mtu kazini, kazi yake yeye kukufanyia wewe ubaya tu ufukuzwe kazi, tumia arki sawahil. Kama kuna mtu wewe unachokifanya kinamuuma, hapendi kukuona unapata cheo wala unapata maendeleo, tumia arki sawahil. Una sifa ya kuficha. Kwa hivyo kaka kuona huu mti anautumia katika kuficha nyumba yake.
Naam.
Yeye ni katika mdudu ambaye huu mti anaweza kuupata kirahisi kwa sababu anajua yeye wapi ataupata.
Au pale.
Na kaka kuona kesha upata huu mti, anapokwenda katika nyumba yake anarusha huu mti pale kizizi. Akirusha ndo nyumba yake mwenyewe anaingia. Na akitoka wewe ukenda huone kama pana shimo la nyumba yake. Wewe ukenda unaona mchanga tu.
Ndio.
Nyumba huioni. Unaona mchanga tu.
Mchana.
Lakini mwenyewe akija akiweka tu hichi kijiti pap, mwenyewe anaona shimo anaingia.
Wallahi Mungu ni mkubwa sana.
Watibabu wengine wanasema vinaweza ukakipata lakini kikawa hakifanyi kazi, kwa sababu kaka kuona ana sifa kijiti hichi akikitumia kikiwa hakifanyi kazi tena, hukikojolea ndo akakiacha. Kwa hivyo wakaja wakakiona kijiti cha arki sawahil kipo na wana ujua kama huu ni arki sawahil, lakini ukauchukua usifanye kazi, kumbe tayari kesha ukojolea, keshafanya matumizi yake, ameisha.
Ni Sawahil. Kwa sababu yeye kashafanya matumizi yake, yameisha nguvu yake, kwa hiyo ndio.
Hii ni katika miujiza ya Mwenyezi Mungu, ni katika mambo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadari zake Allah. Kila kiumbe alichokiumba kikiumba kwa maana yake.
Naam. Sheikh Yusuf bin Ali, hakika kwa uchache ala watazamaji wamepata kidogo ya elimu kulingana na jinsi ya mti huu unavyopatikana na unavyoonekana, lakini Sheikh Yusuf bin Ali ametuambia kwamba hapa mti huu ili ujue manake kwamba ili upate uwe unajua matumizi yake, na utakapokuwa umeuona basi ni bahati manake umeipata, usije ukauacha. Naam, Sheikh Yusuf bin Ali, twende moja kwa moja sasa katika masala yetu ya tiba. Mti huu unatibu maradhi ya aina ngapi hasa?
Kusema arki sawahil ni katika mzizi ambao unatibu maradhi mingi sana, lakini zaidi unatumika katika masala ya kinga na nyota.
Ndio. Naam.
Yani vitu viwili ndio vikubwa zaidi. Arki sawahil unatumika zaidi katika kinga iliyokuwa ya hali ya juu, kwa maana ushahangaika kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, watu wanakupiga, wachawi, huna amani, unachokifanya mchawi kakuingilia.
Ndio. Ndio.
Kazini huna amani, hupendezi, unanuka. Wewe leo utakwenda kusomewa, utapona, utakuwa vizuri, baada ya wiki matatizo ushapigwa tena. Maana yake upo katika kutafuta tiba, unapata tiba, unakaa sawa, wewe unahangaika kupata tiba, mwenzako anakuhangaikia urudi na matatizo yako.
Wenzako wapo katika kuhangaikia kwamba urudi na matatizo yako kama.
Manake wewe ushatibika, ushakaa sawa, lakini kuna hasidi huku, ye kazi yake kukupigia ramli, akakuangalia udhaifu wako lini, lini atakupata, pigo gani akupate, leo atakusagia mavi ya ng'ombe, kesho atakusagia mavi ya kuku, ili mradi wewe unuke.
Ndio.
Kesho kutwa atakuendea kwa mganga aseme mtu fulani nataka maradhi asimtoke. Kesho kutwa atakuwa anakuja ndani ya nyumba yako kuja kukuzikia vitu na kuwafanya wewe na familia yako mkose amani ndani ya nyumba. Arki sawahil unatumika katika fungo kubwa tunasema, au kinga iliyokuwa kubwa.
Kwa hiyo huu lakini sio mti ambao mtu anaweza kuutumia kwa kufanyia ubaya.
Arki sawahil si mti unaotumika kufanyia ubaya.
Ndio.
Miti mingi inatumika kufanyia ubaya, lakini Mungu kaujalia mti huu ni mti wa ponyo tu,
Maanake sio maanake ni watiba tu peke yake.
sio wa ubaya, ni mti wa tiba peke yake. Kwa mfano tuliwahi kuelezea mti wa mchofu na tutakuja kuelezea tena. Tukaelezea kuna mti unaitwa mchofu au mchakuzi au mchafuzi.
Au unasema mnanuzi sijui.
Amnanuzi na mchafuzi ni miti miwili tofauti, au mchafuzi.
Mimi mbali. Wallahi tumeshasahau mambo siku zishakuwa nyingi, miezi mitatu imeshapita sasa, kidogo tumeshasahau.
Sasa mchafuzi ni mti unaotumika katika tiba, lakini vile vile unatumika katika kumchafua mtu jina, kumchafua mtu akaonekana mbaya, kumchafua mtu kumtia maradhi, na una hasara.
Naam. Ndio. Maanake una faida una hasara zake.
Lakini mti wa arki sawahil au shajaratu sawahil ni mti wenye faida tu, na faida yake kubwa ni kinga.
Ndio.
Kama anavyotumia kaka kuona kuficha nyumba yake asionekanwe, na mti huu unatumika kujificha mchawi asikuone, au mchawi asione nyumba yako. Mti huu unakwenda na manuizi. Mti huu unaweza ukaufanya mchawi akija katika nyumba yako akaona bahari, anakuja kwa lengo la ubaya akaona moto, anakuja katika lengo la ubaya akaona msitu, nyumba yako asiione. Au mchawi anakusudia leo namfuata mtu fulani kwenda kumfanyia ubaya, akaja asikuone. Au unakwenda kwa mganga akamfanyia mtu fulani kitu fulani, mganga akifika atapiga ramli zake kucha na kutoa.
Asema huyu mtu mimi simuoni.
Huyu mtu mimi simjui, huyu mtu hatumpati hisabu zake. Mganga akahangaika vya kuhangaika, anakutaka wewe akupige kazini usipande cheo, anakutaka wewe akupige kazini ufukuzwe, anakutaka wewe akupige akutie maradhi. Kumbe tayari ushatumia arki sawahil. Ndio maana tukasema ni mti unaopatikana kwa shida, na ndio maana mti unapatikana kwa gharama iliyokuwa kubwa.
Ya juu kabisa. Na hii nataka niwakumbushe Sheikh Yusuf bin Ali, watazamaji wetu wengi sana ambao wamekuwa wakitoa maoni yao mengi sana. Kuna watu ambao kama hivi Sheikh Yusuf anatupa ilmu ambayo ni sisi hatuna, lakini Mwenyezi Mungu yeye amemjalia hiki kipaji. Watu wamekuwa matatizo yao mengi kama hivi Sheikh Yusuf wamekuwa wakikimbilia sana kwa waganga, wakati wakiona kwamba waganga ndio watu ambao wanaweza wakawasaidia. Lakini kumbe kwa wakati wengine hawa waganga ndio watu ambao wanakuja kuwasababishia matatizo mengine ambayo wanaweza kuepuka. Lakini kumbe ukija katika tiba hizi za kisunna na kupitia Qur'an ambayo ametuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni tiba na ni kinga tosha kwa mwanadamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio maana kama hivi tumeletewa miti hii ina faida kubwa. Kwa maana kwamba zamani mtu ulikuwa ukihisi tu kwamba mimi labda nimefanywa kitu kibaya, kwa hiyo wewe unahisi umerogwa, utaenda kwa mganga maana yake akusemeje, akugange. Lakini kumbe ukija kwa Sheikh Yusuf bin Ali wala hakufanyii hizo tiba za kiganga, tunasema ni tiba ambazo zipo kwa mujibu wa sheria ya dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba tumeletewa Qur'ani iwe ni shifaa kwetu, ni tiba na ni shifaa kwetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo nilikuwa tunawakumbusha watazamaji kwamba ipo nafasi ya kumtumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuleta hapa duniani, lakini yeye mwenyewe ametokea na tiba ya matatizo mbalimbali. Turudi katika mada Sheikh Yusuf bin Ali, hii ilikuwa tu ni ukumbushi kwa watazamaji wetu. Tukiendelea hapo, unasema kwamba vitu vingi ambavyo kama hivyo kazini, maana kikubwa ni husda.
Ni husda.
Husda ndio inafanya kwamba hii inakuwa ni tiba ya husda. Turudi katika mada yetu. Ukiachana na hapo, au ukiachana na matatizo hayo, je, kuna kitu kingine ambacho kinasababisha kwamba mti huu unakuwa ni tiba yake, au kuna maradhi mengine ambayo mwanadamu anakuwa nayo kama tiba yake?
Naam, yapo maradhi.
Ndio.
Ambapo mti huu wa arki sawahil au shajaratu sawahil unaweza ukatumika.
Ndio. Hii inamaanisha kwamba labda mtu labda kuumwa na tumbo, kichwa.
Ndo nikasema kwamba arki sawahil mara nyingi hatutumii katika maradhi ya kibiolojia, na ndo vile vile tunasema ni katika sababu ambayo tunasema ni katika rare trees, ni katika mti ambao haupatikani kirahisi, ni katika mti ambao kupatikana kwake ni ghali na si rahisi na si kila mtu anaweza kuupata.
Ndio. Ndio. Ndio, hakika.
Ni kwa sababu maradhi yake hautibu maradhi ya kibiolojia.
Ndio.
Arki sawahil unatibu maradhi yasiyo ya kibiolojia, maradhi yasiyoonekana katika jicho la kawaida.
Mwanadamu.
Ni maradhi ambayo yanaonekana katika ufahamu wa mwanadamu.
Ndio.
Mtu ambaye hana ufahamu hata ukimueleza hawezi kujua, mpaka limkute lile tatizo ndo atajua kweli hili ndoelezwa ndilo.
Ndio. Ndio, sawa sawa.
Arki sawahil unaweza kufungua kifungo kilichofungwa kwa muda mrefu.
Ndio.
Kuna watu wamefungwa wasizae, kuna watu wamefungwa wasiolewe, kuna watu wamefungwa wasipate kazi,
Ndio. Na hili ni tatizo kubwa sasa hivi Sheikh Yusuf bin Ali.
kuna watu wamefungwa asithaminiwe na mtu yoyote, kuna watu wamefungwa familia yake isimthamini, hata kama anatoa msaada wa hali ya juu katika familia, lakini familia isimthamini.
Zanzibar sasa hivi imekuwa tatizo kubwa sana. Ndio.
Manake tunasema kuna uchawi unaitwa sihru rabitu, uchawi wa kifungo. Mwanadamu unafungwa katika kila kona, wengine wanafungwa kwa ukindu, wengine wanafungwa kwa katani, wengine wanafungwa kwa jani la mnazi mweupe, watu wanafungwa kutumia vitu tofauti.
Ndio. Ndio.
Arki sawahil unaweza ukatumika kwa kufungua vifungo. Inshallah, wacha tuelezee njia kama tatu au nne, vipi tutaitumia arki sawahil kuweza kufungua vifungo, vipi tutaitumia arki sawahil kwenye masala mazima ya nyota, yani kuondosha hasadi, kuweza kujisafisha nyota yako, kuweza kusafisha ukaonekana mbele za watu na ukathaminika na ukasema ukasikilizwa. Maana unatakiwa ukisema sio useme tu, useme na usikilizwe na watu wakufahamu nini unakisema kupitia huu arki sawahil.
Usikilizwe na watu wa kufahamu unakuzungumza. Sawa sawa.
Lakini vile vile tutaelezea vipi arki sawahil itatumika kama ni kinga juu ya wachawi, ni kinga juu ya majini, ni kinga juu ya mahasidi.
Twende mapumziko mafupi mtazamaji wa KHD TV na Alfajir TV TZ Online, na tutarejea baada ya muda mfupi inshallah.
Zan Coastal Academy ni shule ya kimataifa iliyopo visiwani Zanzibar, Nyamanzi, Fumba Beach kwa kampasi ya sekondari na Mpendae kwa kampasi ya msingi na International Nursery. Shule inatoa elimu bora kwa mtaala wa ndani na mtaala wa Cambridge kuanzia ngazi ya awali mpaka A-level, yani A2. Sasa Zan Coastal Academy, shule ina maabara ya viwango vya juu kwa mafunzo ya vitendo, kompyuta room ya kisasa, walimu wabobevu wa mtaala wa ndani na mtaala wa kimataifa yani Cambridge. Shule inazingatia maadili na malezi bora, nidhamu, taaluma ya kiwango cha juu. Shule imezungukwa na mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujifunzia. Shule ina usafiri wa uhakika wa wanafunzi. Pia tuna madrasa nzuri kwa anayehitaji. Karibu sasa umwandikishe mwanao, kwani interview na dirisha la udahili bado liko wazi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia nambari
0679 60 60 60
kwa maelezo kuhusu sekondari na advance. Pia tupigie kwa nambari
0777 96 12 42.
kwa maelezo kuhusu International Nursery na msingi kwa mtaala wa Cambridge. Kwa nini uhangaike kutafuta shule? Zan Coastal Academy ndiyo suluhisho.
Na mtazamaji wa KHD TV na Alfajir TV TZ Online, ni sehemu nyingine tena ya kipindi hiki cha Fahari ya Tiba ya Zanzibar ambayo inaongozwa na mimi Fahmi bin Laufi sambamba na Sahibul Ashar Sheikh Yusuf bin Ali. Naam, Sheikh Yusuf, katika huu upande wa pili sasa tuzungumzie sasa yale matibabu manne ambayo tusema tuwaambie watazamaji wetu kuhusiana na Arki Sawahil, vipi unaweza ukajitibia?
Arki sawahil matibabu yake, kwanza tulisema kazi yake kubwa ni kinga, ima katika nyumba yako, kwamba mchawi akija ima aone moto, aone msitu, aone bahari, kile ambacho wewe mwenyewe unahitaji katika manuizi yako, kwa sababu ni katika mti ambao unakwenda na manuizi.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo kile ambacho utakinuilia ndicho ambacho kitatokezea kwa yule mtu ambaye atakuja kwa ubaya katika nyumba yako.
Sawa kabisa.
Lakini vile vile ni kinga ya mwili. Lakini wacha kwanza tuanze katika nyumba au katika shamba au katika kiwanda chako au katika ofisi yako, sehemu yako ya kazi ambayo unajua mtu mbaya anakuja, vipi utatumia Arki Sawahil?
Ndio.
Kama Arki Sawahil utakapoipata, mzizi kama huu mmoja unakutosha.
Ndio. Na hii sio lazima kwamba mtu atumie labda kwamba aje kwa Sheikh Yusuf ndo aweze kuutumia. Hata mwenyewe akishakuipata.
Unajua, ninapokuwa natoa mafunzo nawaambia watu siku zote kuna uhai na uzima. Mimi kwangu hii ni sadaka ninayoitoa, na naamini mlipaji ni Allah atakayenilipa, sio mwanadamu.
Hakika. Hakika.
Allah ndo atakayenilipa. Na ninapotoa mafunzo kuna yule ambaye anaweza kunifika na kuna ambaye hawezi kunifika.
Kufikia kwa wakati. Ndio.
Kuna ambao watu hawezi kunifika, lakini wanakuwa wanatafuta njia za kuweza kufika. Kwa mfano kama watu waliokuwa Marekani, waliokuwepo Canada, England, Europe, German, ambao wale wanakuwa wanatumia dawa kupitia EMS.
Ndio.
Nasema wale hawezi kunifika, lakini dawa zinaweza kuwafika na zinawatibia vizuri.
Kufika na zinawatibia vizuri.
Lakini wale ambao hawawezi kunifika moja kwa moja, wengine wapo mikoani, wengine wapo nchi ambazo posta haiwezi kufika kutuma dawa, wale na kuwa nawaambia unaweza ukajisaidia mwenyewe. Ndio lengo la mimi kufundisha hizi dawa, ili ukishindwa kunifika jisaidie mwenyewe.
Hakika. Naam. Sawa sawa. Turudi katika mada Sheikh Yusuf.
Sawa. Chukua mzizi wako mmoja kama huu wa Arki Sawahil ambao tunasema ni mzizi wenye thamani ya karibu $1,000.
Ndio.
Hujaupata kwangu, nenda katika maduka makubwa ya dawa. Hujaupata huko, ingia katika Google, andika Arki Sawahil. Ukishaandika Arki Sawahil utaona maduka pale Dubai upo, Saudia kuna maduka upo, na utaona wameandika mpaka shipping fee, maana yake gharama ya kusafirisha.
Ndio. Usafirishaji.
Watakutumia mpaka account, utalipa online, watakutumia.
Ndio.
Najaribu kuangalia duka ambalo kidogo lina uaminifu kwamba mzigo wako utafika kwa wakati, maana kuna wengine ni peji zimewekwa lakini sio za kweli, ni waweka tu peji watu lakini sio za kweli.
Ndio. Sio. Naam. Za kweli.
Hakikisha unafuatilia duka ambalo unaliona katika Google.
Maanake hii tunasema hakikisha uko sahihi na unachokifanya, ogopa matapeli.
No,
Hakika.
hakikisha unafuatilia duka.
Ndio.
Baada ya kuupata mzizi wako kama huu wa Arki Sawahil, ukate vipande vinne. Ukate vipande kama huu kwa nyumba, shamba, ofisi, kampuni yako, ofisi, yani una eneo lako lolote ambalo unafanyia kazi zako, unahisi watu wanakuja kwa ubaya, ukate vipande vinne.
Vinne. Ndio. Vinne.
Baada ya kukata vipande vinne, chukua karatasi nyeupe. Chukua karatasi nyeupe.
Nyeupe kwa jina jingine la kitaalamu tunasema chukua sahani nyeupe.
Chukua karatasi nyeupe, white paper.
Ndio. Ambayo haijaandikwa chochote.
Karatasi nyeupe ya A4 ikate vipande vinne. Baada ya kuikata vipande vinne, kila karatasi moja andika manuizi yako. Kila kipande kiandike manuizi yale niliyoyasema.
Na hii unaweza kuandika kwa kalamu aina gani?
Hapana, sio kalamu yoyote. Kila karatasi moja andika manuizi yako kwa kutumia zafarani. Maana kama mtu anakufanyia au anakutengezea wewe hupo, mwambie bana, mimi manuizi yangu nahitaji yawe 1 2 3.
Ndio. Manake ni zafarani, kwa zafarani tu ni ile ambayo inafanyiwa kombe, inaandikiwa kombe.
Kwa hivyo mtu akikuandikia lakini kwenye kutumia Arki Sawahil, na hili tunatoa sharti jingine ambalo kwenye tiba yake hatutumii zafarani ya maji, tunatumia zafarani ya nyuzi, unairoweka kwa kutumia marashi.
Ndio.
Zafarani ya nyuzi ile ya Kiirani ile unairoweka katika kikombe, unatia na marashi, ndio maji yako unairoweka. Baada ya hapo ndo unachukua kijiti unaandika manuizi yako ndani ya ile karatasi nyeupe. Baada ya kuandika manuizi yako ndani ya karatasi nyeupe, chukua manyoya ya kondoo mweupe, manyoya ya kondoo mweupe, chukua ubani mashtaka.
Ya kondoo.
Vitu saba nitavitaja, tuvisikilize. Vitu saba ambavyo vinachanganywa na Arki Sawahil. Ya kwanza ni Arki Sawahil yenyewe.
Ndio.
Ya pili manyoya ya kondoo mweupe.
Mweupe.
Cha tatu tunachukua ubani mashtaka. Cha nne tunachukua haltiti. Tunajua haltiti, kile kopo rangi ya manjano kiloandikwa kina harufu mbaya mbaya hivi. Cha tano. Cha sita chukua kamul abyad wa kalmul aswad. Chukua kalmul abyad na kalmul aswad.
Aswad. Waelekeze watazamaji kwa Kiswahili ni nini?
Zinaitwa hivyo hivyo. Moja inaitwa kalmul abyad na nyingine inaitwa kalmul aswad. Katika duka lolote la dawa utapata nchi yoyote na jina lake ndio hilo hilo. Kama upo Dubai, nenda katika duka lolote la ashab utaipata. Kama uko Omani, nenda katika duka lolote la Ashab utapata. Kama upo Zanzibar, nenda katika duka lolote mwambie nataka kalmul abyad na kalmul aswad, zote zinapatikana.
Aswad.
Kwa hivyo tumesema unachukua nini cha kwanza?
Sawa sawa.
Mzizi wenyewe wa arki sawahil, unachukua manyoya ya kondoo mweupe, unachukua haltiti, unachukua ubani mashtaka, unachukua kalmul abyad, unachukua kalmul aswad, na kitu chingine cha saba unachukua kucha za kuku.
Mweupe. Ndio. Na
Kucha za kuku.
za kuku yoyote huyo.
Mwingine atajiuliza mbona hii dawa kama dawa ya maajabu ajabu hivi? Hapana, ni katika siri za tiba.
Ndio.
Ni katika siri za tiba.
Za tiba.
Unachukua kucha za kuku mweupe, lazima awe mweupe, hata kuku boi wa kawaida ama kuku weupe wale, muhimu kucha.
Mweupe.
Kwa watu walioko nchi za nje kuipata kucha ya kuku inaweza ikawa shida. Nenda katika sehemu wanaochinja kuku tu, zile za machinjio za masokoni, mwambie tu nina shida ya kucha ya kuku. Mwingine mtu hata hakuuliza nini, sababu zinakatwa zile tele.
Sawa sawa.
Mwambie tu nina dawa yangu nataka nifanye dua. Vitu vyote ni dawa. Vitu vyote Mwenyezi Mungu kwamba ni dawa hivi unavyoona, lakini hatujui tu kuvitumia.
Sawa sawa, hakika.
Baada ya hapo zile zote zitie katika kile kikaratasi cheupe kidogo kidogo tu, kikunje. Kikunje hivi, kikunje hivi, kifunge vizuri. Baada ya kukifunga vizuri, chukua kitambaa cheusi, ifunge ile kama kifundo. Baada ya kuifunga kama vifundo, zote nne zifunge mfungo huo huo mmoja, mfungo huo huo mmoja, zote nne. Baada ya kuzifunga katika sehemu yako ambayo unataka kuifunga, nenda kafukie pembe nne baada ya kuzifukiza ubani dhakar. Yani ushamaliza kuzitengeneza, chukua ubani, weka kwenye chetezo, zifukize huku unazinuilia. Ushazifunga nne, zifukize huku unazinuilia.
Ndio. Unazinuilia.
Nuia manuizi yako vizuri kama tulivyosema.
Ndio.
Baada ya hapo nenda katika pembe nne, zichimbie, chimbia pembe ile, chimbia pembe ile, chimbia pembe ile, chimbia pembe ile. Baada ya hapo itakuwa tayari umelitengeneza fungo lako.
Ndio.
Kwa mchawi mbaya yoyote ambaye anahitaji kuingia katika lile eneo, manuizi yako ndio ambaye atafanya kazi kubwa.
Lakini hii
Mtu tu anaweza kwambia he, sijui ka Fahmi si mchawi,
maanake yeye mchai atajihisi kwamba yeye kafanyika.
atajihisi kwamba wewe ndo mchawi, kwa maana yeye si mchawi tena, atakuhisi wewe ndo mchawi. Kwa hivyo mtu akija ukimwona mtu anaanza kubabaika tu, jua ndiye huyo komando. Kimuona tu mtu anaanza kubabaika. Juzi nimekuja kwako lakini sijapajua.
Watu wabaya sana.
Au ukiona mtu anaanza kukusema nje tu,
Naam.
sijui Kasha Yusuf si mchawi, kuna nini?
Naona hali si ya kawaida.
Hivyo tu. Hali ndio ikuta kwake na wasiwasi yule, sijui kasijengea kwenye uchawi. Jua ndiye huyo, yeye ndo alikuwa mbaya, habithi huyo alikuja kwa ajili ya kukufanyia ubaya, lakini kayakuta ya kuyakuta.
Khabithi laana. Naam, Na Sheikh Yusuf, hii unaweza ukaika labda ndani ama pengine katika shamba kwa staili hiyo hiyo.
Kwenye shamba unaweka kwa staili hiyo hiyo, kama una kiwanda chako staili hiyo hiyo, kama ni kampuni labda horofa umejenga staili hiyo hiyo, hata kama pana nini zege kwenye kona pachimbue kwa mtindo, zikapiga floor, piga tiles, chana nayo.
Ndio.
Duka hivyo hivyo, staili hiyo hiyo, nyumba staili ni hiyo hiyo moja.
Ndio.
Hii kwa upande wa nyumba.
Naam. Na kwa mambo mengine ndio.
Lakini kwa upande wa mwili unataka sasa ufungwe wewe mwenyewe au ujifunge wewe mwenyewe, Arki Sawahil inabidi uifanye iwe ya unga.
Ndio, unaisaga maana sasa.
Utatakiwa uisage iwe ya unga.
Ndio.
Baada ya kwamba umeipata ya unga, utaichanganya na vitu vitatu.
Ndio.
Cha kwanza utachanganya na dawa inaitwa kizabuni.
Ndio.
Kizabuni ni dawa iliyokaa mithili ya mkaa.
Ndio.
Unavyouona mkaa ndio ilivyo kidhabuni.
Zabuni.
Sema kizabuni inakuwa ni ya unga.
Ndio.
Inauzwa katika maduka yote ya dawa za asili.
Sawa sawa.
Na hivyo hivyo ukisema nataka zabuni unaipata. Hata katika nchi zote ni zabuni. Ukisema hivyo unaipata. Hapa kwetu tunaita kizabuni.
Kizabuni. Kizabuni.
Kizabuni.
Maana kizabuni.
Umelisikia hilo neno lilivyotamkwa?
Buni.
Kizabuni. Maana yake buni ni kahawa.
Ndio.
Kiza tunajua nini maana ya kiza.
Kiza.
Ile wameiita kizabuni kutokana na ile ilivyo, yani muonekano wake. Unajua dawa zinapewa majina kulingana na muonekano ulivyo.
Muonekano wake.
Kwa hivyo unachukua hii, baada ya kuisaga unga unachukua kizabuni.
Ndio.
Baada ya kuchukua kizabuni utachukua na halmit, ile crystal mint ile ambayo watu wanatia kujifukiza ile kama Vicks ile. Utachukua unga wa arki sawahil, utachukua kizabuni, utachukua mint.
Ndio.
Baada ya kuchukua mint, Nenda katafute mzizi wa mlakunguru.
Ndio.
Mzizi wa mlakunguru, kuna mti unaitwa mlakunguru, unatoa tunda zake hivi tunaita macho ya kunguru, na unajua eh?
Kwa mla kunguru.
Kwa hivyo mlakunguru ule ukiupata mzizi wake uchome moto,
Ndio.
unga wake tia katika dawa changanya, au uanike usage unga wake tia katika dawa changanya.
Ndio.
Dawa hii inatumika katika njia mbili. Njia ya kwanza, dawa hii unaweza ukachanganya na mafuta ukawa unapaka kwa muda wa siku 21 mfululizo bila kukata.
Ndio.
Njia ya pili, dawa hii unaweza kutumia kuitia katika damu yako. Vipi utaitia katika damu yako? Kwa kuchanja mwili wako. Utachanja katika mguu wako, chanja tatu, unachukua hii dawa unatia, chanja katika sehemu ya futi tatu kwa kiwembe, tia dawa, chanja katika sehemu yako ya mkono, tia, chanja sehemu yako ya hapa, tia, chanja sehemu yako ya kwenye bega nyuma, tia, na kadhalika na upande wa huku hivyo hivyo.
Nilishai kuona watu wanachanja lakini nilikuwa sijui maana yake nini. Hivyo hivyo.
Baada ya kuchanja, dawa hii imeingia katika damu. Na katika dawa za kinga kama hizi kubwa nyingi ni katika dawa ambazo zinatumika katika njia ya kuchanja, kwamba dawa hii inatakiwa iingie katika damu, inatakiwa iingie katika mwili wako katika njia kama hiyo.
Ndio. Ndio.
Hii ni njia ya pili ya kutumia mzizi wa arki sawahil.
Ya pili katika tiba. Naam, na njia ya tatu.
Njia ya tatu ya kutumia mzizi wa arki sawahil vile vile katika njia ya kufunga mwili, usage upate unga wa mzizi wa arki sawahil. Baada ya kuupata unga, uchanganye na dawa inaitwa lufiambo. Inaitwa lufiambo.
Lufyambo.
Hivyo hivyo ninavyoitamka, katika duka lolote la dawa utakaloenda, mwambie nataka dawa inaitwa lufiambo.
Ndio.
Lakini vile vile changanya na dawa inaitwa msofu simba. Msofu simba, dawa mbili changanya na hii iwe ya tatu unga wake.
Ya tatu.
Dawa hii utakoroga kijiko chake kimoja katika maji ya kunywa ya uvuguvugu, utakunywa kwa muda wa siku 11 mfululizo, mara moja tu kwa siku. Kama una sihiri ya aina yoyote katika tumbo lako itatoka kabla ya kupata fungo. Kwanza ina sifa ya kuitoa sihiri popote ilipo katika mwili itatoka.
Ndio.
Baada ya hapo ndo utapata fungo la mwili wako. Maana yake dawa hii ikishaingia katika mwili wako hakuna sihiri yoyote itakayokuja tena kuingia katika mwili wako.
Mwili wako. Naam.
Tayari inakuwa imeshakaa, imeshaweka jidari, ule ukuta katika tumbo lako.
Na ya nne, kwa sababu na muda umetutupa mkono
Na njia ya nne tuelezee katika njia ya mvuto wa kazini, kuondosha nuksi, mikosi na nyota. Dawa hii utaisaga. Baada ya kuisaga utaichanganya na dawa moja tu inaitwa Habbatun Nuks, ni dawa nyeupe ya unga. Baada ya hapo dawa hii utaitumia, weka katika maji yako ya kukoga kwa muda wa siku 21 kabla ya jua kutoka. Kila siku kabla ya jua kutoka, weka katika maji, nuia manuizi yako, koga kabla ya jua kutoka kwa muda wa siku 21.
kutoka.
Itakuwa tayari umetengeneza mvuto wa kudumu, manake mvuto pamoja na kinga. Manake dawa hii hivi ninavyoelezea, njia zote nne nilizozielezea zote ni katika njia ambazo pia zinaleta kinga.
Lakini hapa lakini Sheikh Yusuf hapa vijana hawana
Msije mkanuia kwenye ukaja ukamnuilia vijana, Shefami umezungumza, usije ukaja ukamnuilia mtoto wa mtu ambaye hujamuoa, kwa sababu dawa hii inatumika kweli zaidi pia kwenye mapenzi, kwenye kuvuta mambo ya mke akupende mume, inatumika pia sana kumfanya mke akupende, mume akupende.
yake, unajua nimefika kwa vijana mambo yao yale. Ndio.
Lakini hii njia sijaifahamisha kusudi pia nayo, kwa sababu watu wengi wanafanya hivi vitu.
Maanake hii pia hii ina njia yake. Kwa hiyo hiyo wasema nitafanya kile nitanuia hivyo, hapana. Hii ina njia yake, lakini Sheikh Yusuf, hii naomba tusizungumze kwa sababu watu wengi watakuwa
Hilo hatuzungumzi kwa sababu hilo ni jambo la jalbun mahabbat, naita kuvuta mapenzi.
watu watakuja kufanya hivi vitu, lakini watafanya kwa tuseme kwa matamanio yao, lakini wasitimize yale malengo ya vijana kufikia maybe kuoa na kitu kingine. Sheikh Yusuf, nakushukuru sana kwa muda wako na nafasi yako kuja kutupa elimu hii, maanake hii ni elimu kubwa sana. Lakini tunakumbusha watazamaji kwamba hizi ni tiba ambazo anatuelekeza Sheikh Yusuf bin Ali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishawahi kufanyiwa mambo ya kishirikina na mwisho wa siku akatumia Qur'an pamoja na tiba hizi za kisunna na Mwenyezi Mungu akamuondoshea matatizo yake. Kwa maana kwamba kuna maneno huwa anazungumza kwamba hawa mashekhe wa siku hizi wanaofanya hizi tiba nao ni hao hao. Hapana. Tiba hizi na tiba zile ambazo tunasema kwa waganga kuku, waganga ndere ni vitu viwili tofauti. Na nikwambie kwamba sasa hivi ofisi ya Alfajir Charitable Organization na nini?
Alfajr Herbalist Clinic au Darul Fajr.
Sasa wallahi shaka siku nyingi. Na sasa hivi Taasisi ya Alfajir Herbalist Clinic, lakini itakuwepo pale Magomeni. Mimi na nini leo? Hiyo utakata Sheikh. Naam. Tayari tunaendelea. Na kwa sasa taasisi ya Alfajir Herbalist Clinic imehama pale maeneo ya Kwerekwe ambayo ilikuwa zamani, ambayo ni njia ya Ijtimai, na sasa tumehamia katika njia ya Magogoni, maana yake niseme njia ya Kinuni Magogoni Kidatu. Utakapofika pale, utakapopanda gari ya Magogoni, kwa mfano ukitoka mjini ama ukitoka sehemu za Bububu ama sehemu za uwanja ndege, utashuka pale Magogoni kwa Mabata. Kuna gari zinazoenda Kinuni ama Magogoni pale mwisho kituo cha daladala. Ukifika tu Magogoni kituo cha daladala, basi upande wako wa kushoto utaona nyumba ambayo itakuwa na bango kubwa imeandikwa Alfajir Herbalist Clinic. Kwa hapa hatuna la ziada. Ni mimi ambaye nimekuonyesha kipindi hiki, ni mimi Fahmi bin Laufi, nyuma ya kamera alikuwepo Ali Hasira, lakini vile vile shekhe wetu alikuwepo siku ya leo kutuelezea kipindi hiki ni Sahibul Ashjar Shekhe Yusuf bin Ali. Tunasema huyu ni nguli wa mambo haya hapa visiwani Zanzibar, na ni mtu wa kwanza kabisa kujitolea kusomesha tiba hizi, na watu alhamdulillah wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, wanajitibu wenyewe kupitia masomo haya na Mwenyezi Mungu anawajalia wanapata shifa. Hadi wakati mwingine tukutane katika vipindi vinavyofuata. Asante na shukrani, nikutakie usiku mwema.
Zan Coastal Academy ni shule ya kimataifa iliyopo visiwani Zanzibar, Nyamanzi, Fumba Beach kwa kampasi ya sekondari na Mpendae kwa kampasi ya msingi na International Nursery. Shule inatoa elimu bora kwa mtaala wa ndani na mtaala wa Cambridge kuanzia ngazi ya awali mpaka A level, yani A2. Sasa Zan Coastal Academy, shule ina maabara ya viwango vya juu kwa mafunzo ya vitendo, kompyuta room ya kisasa, walimu wabobevu wa mtaala wa ndani na mtaala wa kimataifa yani Cambridge. Shule inazingatia maadili na malezi bora, nidhamu, taaluma ya kiwango cha juu. Shule imezungukwa na mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujifunzia. Shule ina usafiri wa uhakika wa wanafunzi. Pia tuna madrasa nzuri kwa anayehitaji. Karibu sasa umwandikishe mwanao, kwani interview na dirisha la udahili bado liko wazi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia nambari
0679 60 60 60.
kwa maelezo kuhusu sekondari na advance. Pia tupigie kwa nambari
0777 96 12 42.
kwa maelezo kuhusu International Nursery na msingi kwa mtaala wa Cambridge. Kwa nini uhangaike kutafuta shule? Zan Coastal Academy ndiyo suluhisho.